Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno na ibada na maombi ya wakati ulioamriwa yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na neno la wakati ulioamriwa linatoka katika kitabu cha Amosi sura ya 9 na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, kwa maana angalieni, nitatoa amri, nami nitaipepeta nyumba ya Israeli katika mataifa yote, kama vile ngano ipepetwavyo katika ungo, lakini hata chembe moja iliyo ndogo haitaanguka chini. Hata chembe moja iliyo ndogo haitaanguka chini. Tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya Mungu kutoa amri Israeli ipepetwe kama vile mtu apepetavyo ngano. Lakini anasema hivi, hata nikiruhusu Israeli wapepetwe kama mtu apepetavyo ngano, sitaruhusu. Angalia, anasema katika hata chembe moja hata iruhusu ianguke chini. Anaruhusu Israeli ipepetwe, lakini haruhusu chembe moja ianguke. Tunaona Mungu alikuwa ameruhusu majaribu kwa Ayubu, halafu akampa condition shetani kwamba sikia, mara ya kwanza alimwambia kaguse vitu vyake vyote, lakini yeye usimguse. Mara ya pili akasema kaguse mwili wake, lakini usiguse uhai wake. Maana yake ni nini? Mungu anaweza akayaangalia mapito unayoyapitia akayaruhusu yatokee, lakini nakuhakikishia hautaangamia. Yaani hii ni lugha ya kinabii ya kwamba ujapopepetwa kama ngano, lakini hakuna chembe hata iwe ndogo kwa namna gani itakayoanguka. Maana yake nini? Katika mapito ambayo unaweza ukawa unayapitia, ni rahisi sana kusema Mungu hayupo, lakini nakuhakikishia Mungu yupo, na unalindwa usiangamie, unalindwa usiaibike, unalindwa usikate tamaa. Katika mambo yote unayoyapitia kama changamoto, Mungu anakulinda. Upo katikati ya ulinzi wa Mungu. Ni ukweli Mungu ameweza akawa ameruhusu, usije ukamuuliza yuko wapi, yupo na ameruhusu hilo jambo litokee, lakini jambo unaloendana nalo katika huu wakati lina mlango wa kutokea. Kuna mahali Mungu ameruhusu upite, lakini kuna mahali amekupa mlango wa kutokea. Na katika mchakato wote huu hakuna chembe ya ngano itakayoanguka, hakuna kitakachoharibika, hakuna kitakachodhoofika, hakuna kitakachokufanya uaibike. Huo ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Huo ni ujumbe wa kwako wewe ambaye unapitia changamoto, unapitia jaribu, unaona kama vile mbona kama naenda kuaibika. Ni kweli kabisa unayoyapitia unayapitia. Yaani huwezi ukamkatalia mtu kwamba sipitii na wakati anaelewa ya kwamba anapitia. Ni ukweli kabisa, lakini nataka nikuhakikishie Mungu yupo na wewe na anaelewa unayoyapitia. Kuna mambo mawili ameyaweka kwenye jambo unalolipitia. La kwanza, ameandaa mlango wa kutokea. La pili, ujapopepetwa kama ngano kwa namna iwayo yoyote, hata ruhusu uaibike, hata ruhusu uangamie. Kwa maana anaposema chembe haitaanguka, maana yake nini? Hautaaibika, hautaangamia. Nataka niende nikaombe na mtu ambaye anapitia changamoto kubwa wakati huu. Nataka niende nikamwombe Mungu juu ya changamoto unayopitia, juu ya majaribu unayopitia, kwamba Bwana asiruhusu uangamie, sawa sawa na neno lake na ahadi yake. Nataka niende nikamwombe Bwana kulithibitisha neno hili kwako, specific kabisa kwako wewe ambaye unanisikia wakati huu, kwamba hautaangamia, hautaaibika. Ujapopepetwa, unapitia jaribu fulani, kuna mambo umeyasubiria kwa muda mrefu Mungu ayatende, halafu unahisi kama aibu yako ndio imefikia mwisho, sasa hamna namna, hii aibu wacha niibebe. Hutaibeba aibu yako, kwa maana Bwana anaenda kukutengeneza. Bwana anaenda kukupa haja ya moyo wako. Na katika hali yote unayopitia, ngano iwayo moja haitaanguka chini, hautaaibika kwa namna iwayo yote. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe unalithibitisha neno lako katika kweli. Asante kwa mafuta yako mabichi ambayo umeachilia kwa ajili ya neno hili na maombi haya ya wakati ulioamriwa. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye umemsemesha neno hili na kumtia moyo, umempa nguvu katika neno hili, e Bwana, katika majaribu anayoyapitia mtoto wako awaye yote anayenisikia wakati huu, e Mungu liye hai, usiruhusu mtoto wako huyu aaibike, wala chembe ya ngano isianguke, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, chembe iwayo yote iliyo ndogo, maana umesema hata chembe moja iliyo ndogo haitaanguka chini. Mungu aliye hai, ninaomba ukamlinde mtoto wako na kumtetea, hata chembe iwayo yote ndogo isianguke chini. Mpe neema ya kuvuka katika jaribu analolipitia. Baba, ninaomba mpe neema mtoto wako huyu ya kuvuka katika jaribu analolipitia, katika hofu anayoipitia, katika mateso anayoyapitia, mpe kuvuka. Mungu aliye hai, umesema hataaibika, kwa maana hakuna hata chembe ndogo itakayoanguka. Mungu aliye hai, asante kwa maana mtoto wako huyu hataaibika. Ninatangaza kutokuaibika kwako katika jina la Yesu. Natangaza neema. Baba, asante kwa mafuta hayo. Sifa na heshima ni zako. Amen. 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 Mungu wangu akubariki sana wewe ambaye unapitia changamoto na unaona hili ni neno la kwako kabisa, ya kwamba Mungu anakusemesha wewe. Unasema kabisa kwamba Mungu, ibada hii ya wakati ulioamriwa ni ya kwangu kabisa. Mungu, ninaomba kupitia ibada hii hata chembe moja isianguke katika mapito ninayoyapitia. Basi utashika sadaka yako kuithibitisha hilo katika jina la Yesu. Basi utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.